Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji, mamlaka ya hali ya hewa inakuletea utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia usiku wa leo. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika maeneo ya Ziwa Victoria pamoja na maeneo yote ya ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi, na kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika maeneo ya Ziwa Nyasa pamoja na maeneo ya Ziwa Tanganyika. Hali ya bahari kwa ujumla inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi, na kuna viashiria vya mvua katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, na kwa hiyo maeneo mengi ya nchi yetu mvua zinatarajiwa kuendelea kama tunavyoona viashiria katika ramani yetu. Na kwa hiyo kwa usiku wa leo maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria yanatarajiwa kuwa na ngurumo za radi katika maeneo machache. Mikoa ya Arusha, Kilimanjaro pamoja na magharibi mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa ni makavu kwa ujumla. Lakini kati mwa nchi yetu, nyanda za juu kusini magharibi pamoja na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro yanatarajiwa kuwa na mvua katika maeneo machache. Hali kama hiyo pia inatarajiwa katika maeneo ya mkoa wa Manyara. Lakini maeneo ya mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani, visiwa vya Unguja, Pemba pamoja na Mafia yanatarajiwa kuwa na mvua nyepesi katika maeneo machache, na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na mvua na ngurumo za radi. Na kwa siku ya kesho, maeneo ya mikoa ya Arusha, Kilimanjaro yanatarajiwa kuwa na mvua nyepesi katika maeneo machache. Lakini maeneo ya pwani ya kusini, mikoa ya Morogoro, Ruvuma pamoja na Njombe yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Na maeneo ya kati mwa nchi yetu pia hali kadhalika yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Mkoa wa Manyara pamoja na maeneo mengine ya nchi yetu yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Tuangalie sasa utabiri wa hali ya hewa wa siku 4 zijazo katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Mpenzi mtazamaji, asante kwa kuendelea kufuatilia taarifa za hali ya hewa kutoka mamlaka ya hali ya hewa. Jina langu ni Daniel Masunga, asante na kwaheri.